Hatuwezi kufumbia macho vifo vya Watanzania wenzetu. Akamaliza. Hakika madam umeniamini nitalifanyia kazi. Kamanda Amata akajibu na kumalizia pombe yake. Tayari giza lilitaradadi huko nje. Taa za barabara za mitaa zilikuwa zikipendezesha mitaa yote ya Magomeni na kuwafanya watoto kucheza nje bila kuogopa. Mpelelezi huwa anaongoza na mambo mawili kwenye kazi yake. La kwanza ni kwa nini hatuwezi kuona kile kinachotakiwa kuonwa? Hili huwa ni swali ongozi na anatakiwa akiweke wazi kile kilichojificha. La pili ni kufikiri kuhusu wanachofikiria. Hili ni jambo ambalo mpelelezi lazima azingatie. Afikirie kile adui yake anachofikiria, kwamba kwa nini anafikiria hicho kitu. Kamanda Amata alivuta hatua ndogo ndogo mpaka kwenye kituo cha taksi na kuchagua ile aliyoiona inamfaa. Akajibwaga kiti cha nyuma na kumtaka dereva ampeleke Kinondoni Makaburini, mtaa wa Tunisia. Njia nzima akili yake ilikuwa ikifikiri juu ya hayo mambo mawili na kazi aliyopewa na bosi wake Hoti, mwanamke wa chuma. Boss, tumefika bwana. Yule dereva akamwambia Amata ambaye alisinzia katika kile kiti. Oh, asante sana. Shingapi itakuwa? 12,000 tu boss. Yule dereva akataja thamani ya ujira anaohitaji. Amata akachukua 15,000 na kumwachia chenji. Wanunulie watoto chupa chups, akamwambia. Asante sana mzee. Kama kuna jina ambalo Kamanda Amata hakupenda kuitwa ni mzee. Kama umri bado alikuwa kijana sana, nguvu zote alikuwa nazo. Uzee unatoka wapi? Akatikisa kichwa kushoto kulia. Tunisia Lounge iliyopo pembezoni tu mwa mtaa wa Tunisia pale Kinondoni Makaburini, ndipo miguu yake ilipompeleka. Akachagua meza ya kwenye kona na kuketi peke yake. Tukuhudumie boss, mhudumu alimwambia kwa sauti ya utulivu, huku akiwa mikono yake kaiegemeza mezani na kuinama kidogo mbele ya Amata. Pozi hilo lilifanya blauzi yake eneo la shingo ile V kushuka kidogo na kuruhusu matiti yake kuonekana. Safari baridi na mishikaki mitatu, akaagiza. Hivyo tu? Ndiyo, hivyo tu. Yule mhudumu alipoondoka, Amata akachukua simu yake na kuanza kusoma habari mbalimbali za ile ajali iliyotokea jioni ya siku hiyo. Akaperuzi kila alichoona kitamfaa kuanzia uchunguzi wake na kufanya screenshot, akavihifadhi. Kisha simu hiyo hiyo akapiga namba ya Paloma kutaka kujua yupo wapi. Simu haikupatikana. Akarudia na kurudia, lakini simu ile haikupatikana tena. Taarifa ya habari ya saa 4 usiku ilimkuta Amata akiwa na bia ya 4. Taarifa ile ilieleza kirefu kuhusu tukio la mlipuko katika behewa la treni. Pamoja na yote, mtangazaji alienda mbali zaidi kwa kuwahoji baadhi ya manusura ambao waliweza kujieleza na kueleza hali halisi ilivyokuwa. Katika hayo, Amata aliweza kupata machache ambayo kwayo yangemsaidia. Mara tu habari ile ilipokwisha, aliondoka zake. Nyumbani kwake hapakuwa mbali na eneo hilo, ni mwendo wa miguu tu. Amata akafanya hivyo. Madam S aliwasili ofisi ndogo saa 5 asubuhi. Ofisini hapo tayari Gina alikwisha fika saa 3 kabla. Alikuwa ametingwa na makabrasha yake. Gina akaita, "Yes madam." Habari kutoka kwa kaka yako? Hamna madam. Gina akajibu huku akisitisha kile alichokuwa akifanya. Sijamwona, nina siku ya 3 sasa. Gina haupo serious, Madam S akamjibu Gina. Jibu hilo Gina akalipokea kwa kicheko cha chini chini. Ehe, unasemaje kuhusu ajali ya treni ya Tazara? Umeisikia sivyo?
Madam, nimejaribu kuifikiria, nimeshindwa kujua kama ni mlipuko wa kawaida au vipi. Tusubiri wataalamu watasemaje baada ya uchunguzi wao. Gina akamwambia Madam S ambaye sasa alikuwa tayari ameketi katika kiti chake. Sikiliza Gina, nataka ufanye uchunguzi wowote unaoweza, uniletee jibu lolote utakalolipata kuhusu hiyo ajali. Wapi utaanzia, wapi utamalizia, mi halinihusu. Ninachohitaji kesho muda kama huu uje uniambie ulichogundua. Madam S akamaliza. Bila shaka madam, nitafanya. Gina akajibu kwa utii. Gina TSA namba 5, msichana mbichi mwenye kila kinachomstahili kuitwa mrembo, alipokea maagizo ya bosi wake. Hakujua kabisa kama mkuu wake, yani TSA namba 1, naye kapewa kazi inayoshahabiana na hiyo. Alipomaliza kazi yake pale ofisini, aliondoka zake na kuingia kazini kama alivyoagizwa. Akachukua moja ya magari ambayo wanayatumia. Magari hayo huegeshwa mahali mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Kutoka katika mkoba wake akachukua simu na kuanza kuandika mambo mbalimbali ambayo kwayo aliona yangemfaa kumfanyia kazi. Madam ananipaje kazi namna hii? Da, hii sijamaliza, ananipa nyingine. Sijui ana stress huyu bibi, hata sielewi. Gina alijisemea mwenyewe akiwa ndani ya gari. Alipomaliza kuandika anachotaka, akawasha gari na kuondoka zake. Safari yake ikamfikisha katika ofisi za Tazara majira ya saa 6 mchana. Kwa mwendo wa madaha aliwasili katika ofisi moja nadhifu sana, ofisi ya meneja wa shirika hilo. Yaani mimi nimechoka na maswali ya waandishi wa habari, yule meneja akaeleza hata kabla hajaulizwa. Na safari hii utayapata mengi sana. We kuwa mpole tu, ulihudumie taifa. Watanzania wanahitaji kujua mengi kuhusu kilichotokea, Gina akamwambia huku akiketi na kukunja nne. Akawasha kifaa chake cha kurekodia ambacho si kila mmoja anakijua. Treni imelipuliwa bwana, basi hakuna jingine. Yule meneja alikuwa akiongea kwa jazba. Kwa hiyo wewe unajua kuwa treni imelipuliwa, basi bila shaka unamjua na aliyelipua. Mazungumzo ya Gina yalimkera yule meneja. Laiti kama kungelikuwa na mawe mule ofisini, basi angemuishia mwanadada huyo. Gina alimtazama meneja yule kwa tuo. Si kosa lake, akawaza. Kama namjua itakusaidia nini wewe? Akauliza yule meneja. Tunataka tumkamate, tumwajibishe kwa mujibu wa sheria, Gina akamwambia. Yule meneja akaonekana kushtuka kidogo, akamtazama Gina kwa makini. Mwandishi wa habari, utamwajibishaje mhalifu? Yule meneja akauliza kwa upole. Gina akachomoa kitambulisho chake na kumuonesha, japo hakupanga wafike huko. Yule meneja akapigwa butwaa, akabaki katulia kama kamwagiwa maji. Kumbe wewe ni polisi? Akalopoka. Nahitaji kujua kila kitu kuhusu tukio la leo. Kutoka usoni mwako naona kabisa kuna mengi unayajua. Nipatie kitambulisho chako haraka. Gina akabadilika. Wanamke ukakaa kando. Yule meneja akatoa waleti yake na kuchomoa kitambulisho. Nitakirudisha kesho hiki, Gina akamwambia na kuondoka nacho. Yule meneja akabaki kaduaa. Kumwita anashindwa, kupiga kelele anashindwa. Gina akapotea zake. Hatua kadhaa kwenye uwanja mkubwa wa stesheni hiyo, Gina alilifikia gari lake na kujitoma ndani. Akashusha pumzi ndefu na kutulia tuli. Kwa nini aweweseke namna ile? Akajiuliza. Lipo jambo, akajijibu. Gina akakisoma kile kitambulisho. Kiliandikwa jina la yule bwana, Injinia Frederick Mwamba. Lilikuwa jina lililokipamba kile kitambulisho vizuri. Frederick Mwamba, raia wa Zambia, aliteuliwa kuwa meneja wa shirika hilo kwa upande wa Tanzania, na wakati huo huo Mtanzania aliteuliwa kuwa meneja upande wa Zambia. Hii ilikuwa ni moja ya kuonesha urafiki katika hilo. Gina alilirudia rudia lile jina ili iwe rahisi kwake kulikumbuka. Kitambulisho kile cha uraia wa mtu huyo kilibeba maelezo mbalimbali katika vificho vyake.
Kila alipotaka kuondoka mahali pale, Gina alisita. Siku zote mpelelezi hufuata hisia yake ya sita katika kutekeleza kazi zake. Gina alitii, alitulia pale pale. Saa moja baadaye, kutoka katika lango kuu la jengo lililobeba ofisi za shirika hilo, alimuona yule meneja na watu wengine wawili wakitoka kwa mwendo wa haraka kidogo, wakayafikia maegesho binafsi ambayo huruhusiwa magari ya viongozi tu wa shirika hilo kuegeshwa. Gina alivuta drawer ya chini ya gari lake na kutoa darubini ndogo. Akawatazama vizuri watu wale. Walikuwa vijana kuliko yule meneja. Walionekana wakakamavu haswa kutokana na aina ya nguo walizovaa zilizoiranda miili yao ya kimazoezi. Gina kwa kutumia darubini ile aliweza kuchukua picha kadhaa ambazo aliona kuwa zingeweza kumsaidia kwenye uchunguzi wake. Kwa kutumia gari moja, Frederick Mwamba aliondoka na wale vijana. Lile gari likatoka maegeshoni, kisha nje ya lango kuu na kuikamata barabara ya Mandela kuelekea Ubungo. Gina akawasha gari lake na kuunga njia hiyo ili tu kutaka kujua watu hao wanaelekea wapi.